Tunaendelea pia katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya tiba kuelimisha jamii, na darasa hizi zimekuwa ni mwendelezo kutokana na watu kuwa wamejikita sana katika kumwasi Mwenyezi Mungu, bi maana katika kumshirikisha. Hasa sisi tukaona ni vizuri na ni vyema kuwatanabahisha watu na kuwafahamisha kwamba tiba iliyo sahihi ni ile ambayo anairidhia Mwenyezi Mungu, ambayo ukitumia anakuponya na pia hutakuwa na kesi naye siku ya Kiyama. Ukitumia tiba ambayo utamshirikisha Mwenyezi Mungu, sawa, kupona utapona, lakini ni kwamba kwa Mwenyezi Mungu bado una kesi kubwa ya kwenda kumjibu ni kwa nini ulimshirikisha, na hali ya kuwa yeye ameharamisha na amekataza asishirikishwe na yeyote wala na chochote. Hivyo nitakufahamisheni dawa mbalimbali ambazo zinatufaa sana katika maradhi yanayotusibu, na katika janga kubwa ambalo linatusumbua ni mambo matatu. Jambo la kwanza ni mizimu. Watu wengi wanasumbuliwa na mizimu, yani asili yao. Alafu jambo la pili, watu wanasumbuliwa na mashaitani, bi maana majini yanawasumbua watu wengi mno tena sana. Alafu jambo la tatu ambalo ndio baya zaidi ni uchawi. Uchawi ni kitu ambacho kinawasumbua wengi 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 mno. Na huu uchawi baadhi ya watu wamejifanya kwamba ndio wababe, yani maana wanatumia uchawi ili waokopeke, wanatumia uchawi kiasi kwamba kwa ajili ya kuwadhulumu watu. Lengo na makusudio ni kwamba waonekane wao hakuna anayewaweza. Ndugu zangu, nakushaurini ambao mnafanya kazi ya uchawi, acheni, ni jambo baya sana. Mwenyezi Mungu mwenyewe amelikemea sana sana, sio kidogo, sana kabisa. Kwa wale wanaotaabika sana na matatizo haya ya sihiri, mashaitani, masuala ya mamizimu, ondoeni shaka na pia nakupeni pongezi kwa subira mlioifanya, kwa sababu ni jambo kubwa mno kufanya subira hali ya kuwa unasumbuliwa na haya mambo. Uchawi baadhi yao mashetani, baadhi yao mizimu. Kwenye upande wa mizimu kuna ambao maisha yao yalikuwa ni mazuri, wengine ni wafanyakazi, lakini ikafika muda eti mizimu ikawalazimisha ima wawe waganga wale wa kupiga matunguli, wengine wawe waganga ambao asili yao utakuta ni kwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Na baadhi yao utakuta alikuwa anafanya kazi, lakini mizimu ikamwambia usifanye kazi, panatakiwa ufanye kazi ya tiba. Sasa kwa kuwa imemwambia afanye kazi ya tiba, na yeye hiyo kazi hataki, kwa sababu sio jambo ambalo labda amelisomea, kwa hiyo yatalazimika yale madude yamfanyie maradhi au yamharibie maisha yake. Utakuta mtu anaharibikiwa kabisa mpaka akishakubali kwamba kaa chini ili atibie, ndio anakaa sawa kwenye upande wa afya. Hii ni kwa watu wengi ambao imewatokea, hasa kwa yeyote ambaye anatatizika na jambo hili, na kwa yeyote ambaye anatatizika na masuala ya mashetani, na kwa yeyote ambaye anatatizika na masuala ya uchawi. Tumekuleteni dawa, ni mujarabu, ni mujarabu mno. Dawa yenyewe inaitwa Ngaka. Ngaka ni dawa ambayo inatibu masuala ya uchawi aina zote, inatibu masuala ya mashetani aina zote, pia pamoja na masuala ya mizimu ambayo ndio yanayowatesa watu wengi sana. Haya mambo matatu, fanya uchunguzi wako huko uliko, utakuja kukuta ndiyo mambo makubwa sana ambayo yanawasumbua watu. Nimekwambia uchawi, mashetani na mizimu. Kwa yote anayetabika na uchawi, uchawi wa aina yote uwao, vile utakavyokuwa, chukua ngaka. Ukichukua ngaka vijiko vitatu vya chai, unachanganya na mafuta ya taa, ima robo lita au nusu lita. Ukishachanganya mafuta ya taa kiasi hicho, koroga ichanganyike vizuri, halafu jipakae mwili mzima, isipokuwa kwenye macho na katika tundu mbili za sehemu ya siri, upande wa haja ndogo na upande wa haja kubwa. Kwa baada ya kujipakaa, utakaa kama muda wa robo saa au nusu saa, dawa itaingia vizuri mwilini. Ikishaingia vizuri mwilini, utachukua maji ya vuguvugu, utachukua ngaka kijiko kidogo cha chai utaweka ndani yake, utachukua na kiganja kimoja cha chumvi ya mawe utaweka ndani yake, utachukua na mafuta ya taa vijiko vitatu utaweka ndani yake, utachukua na maziwa mimina ndani yake. Kama utakuwa na marashilozi ili harufu pia iwe nzuri zaidi, weka kile kichupa kidogo ndani yake, halafu koga. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Nakuhakikishia hapo hapo huo uchawi uliokuwa unakusumbua ambao umezunguka sehemu nyingi imeshindikana, huo uchawi utakuwa umeufuta. Utabaki unatumia ngaka kwenye upande wa uji au maji vuguvugu au maziwa kwa ajili ya kuondosha zile athari zilizosababishwa na uchawi. Kwa sababu ukija kuangalia, uchawi sio asili yetu sisi wanadamu. Kwa kuwa kimeingia kitu ambacho sio asili yetu, kinatusababishia na matatizo mengine. Unaweza kuwa umeondolewa tayari, umetibiwa uchawi, ule uchawi umepona kabisa, lakini kuna athari ambayo imesababishwa na ule uchawi. Sasa ukiwa unatumia hii dawa ndio itaenda kuondoa sasa ile athari ambayo imesababishwa na ule uchawi, na yale matakataka ambayo yatakuwa yamebaki yote yataondoka kwa kutumia dawa. Na dawa utakuwa unatumia asubuhi kijiko kidogo au nusu kijiko cha chai pamoja na jioni, au asubuhi na usiku kabla ya kulala. Kwa kutumia hivyo utakuwa umeondokana kabisa na uchawi wa aina yote. Mchawi alivyologa, bi maana amekuloga kwa maana kukuloga. Tumia hivyo. Hapo umefuta kila aina ya uchawi. Ninakuhakikishia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ni dawa ambayo tumewatibia wagonjwa wengi na wamepona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wala usiwe na shaka. Jambo jingine kwa hao wanaosumbuliwa na mashetani, kuna wengine utakuta anakaa anapandisha pandisha mashetani, yanasumbua sana. Hasa usipate shaka kabisa. Chukua hiyo ngaka kijiko kidogo, chukua na chumvi ya mawe ambayo umeiponda ponda kidogo, changanya na hiyo ngaka. Chumvi ya mawe kama vijiko viwili vile vya chakula, uchanganye na kijiko kidogo cha chai cha hiyo dawa ngaka. Ukishachanganya, chukua na ndimu ikate vipande viwili, halafu chovya ile sehemu ambayo umechanganyia ule mchanganyo wa dawa ya ngaka pamoja na chumvi ya mawe. Yule aliyepandisha msugulie kwenye hivi vidole, hizi ncha za vidole na kwenye viganja, halafu na pia kwenye nyayo za miguu pamoja na kwenye vidole vya miguu kwenye zile ncha zake. Subhanallah. Hata kama amekuja na nguvu kubwa sana huyo shetani au huyo jini, kwamba amewatesa watu, amewasumbua watu, amemfunga, lakini amepambana nao, ukishamfanyia hivyo anakuwa kama teja. Vile unavyomuona teja anaenda hivi mpaka ukaenda unamtoka, na yeye mwenyewe huyo jini anakuwa namna hiyo. Kwa hiyo kinachokuja kufanyika baadaye, utaongea naye kwamba toka, atakwambia kutoka hawezi. Utamuuliza kwa sababu gani huwezi? Atakwambia kwa sababu umemvunja vunja nguvu kiasi kwamba hana ujanja, yani hajiwezi kwa lolote. Na hapo sasa ukitaka kumtoa ili atoke, umpe msaada wa kutoka, kwa sababu yeye mwenyewe kutoka hawezi. Ima atafia humo ndani ya nani, ya huo mwili wa mgonjwa. Sasa ili kumpa msaada atoke, na akitoka hatarudi, unampushi ile sehemu ya kiuno yule mgonjwa. Kisha mpushi tu hivi, tayari huyo jini umempa support ya kutoka, anatoka na hatarudi. Sasa kikubwa kinachofanyika sasa, kwa sababu jini ukishamtoa katika mwili wa mwanadamu, kuna vile vimvuli vya majini vinavyokaa katika mwili wa mwanadamu ambavyo vinawapa taarifa majini wengine kwamba hapa palikuwa panaishi ndugu yetu, mbona sasa hivi hayupo? Ah, hii nyumba iko wazi, ngoja na sisi tuingie. Basi majini wengine ndio wanaitana tena, wanakuja kukuvaa. Na hali ya kuwa mwanzo umeshatibiwa, umepona vizuri na ulikuwa unaendelea vizuri. Na hiyo imewatokea watu wengi, anaenda sehemu mbalimbali za visomo vya rukia, anafanywa rukia, anapona, lakini baada ya miezi 6 7 hali inarudi vile vile. Anakuwa juzi tatizo nini? Ni kwamba kutibiwa unakuwa umetibiwa, lakini kuna zile athari ambazo unazokuwa wameziacha wale mashetani au majini, ambavyo athari kubwa sana inakuwa ni vimvuli au yale majumba ambayo wanakuwa wamejenga katika mwili wako. Yale yasipoondolewa au vile vimvuli visipoondolewa, ndugu yangu, utakuwa unaendelea kutaabika na hao mashetani. Sasa kinachofanyika, umeshawaondoa hao mashetani, wameondoka. Utafanyaje sasa ili na hivyo vimvuli viondoe? Unachukua ndimu zile nzima, unachukua ndimu 7. Ukishachukua ndimu 7, chukua na ngaka vijiko 3. Chukua na chumvi ya mawe kiganja kimoja. Ukishachukua na chumvi ya mawe kiganja kimoja, unaweza kuchukua na mafuta ya taa vijiko 3. Chemsha pamoja. Ichemke, ikishaiva, ipua, nenda ukakoge. Zile ndimu usizikate wakati unachemsha, unachemsha zikiwa nzima. Ukishamaliza kuoga, halafu ndio katakata zile ndimu, halafu kazitupe jalalani. Hapo umefuta kila aina ya kimvuli cha jini, kimvuli cha mashetani, vimvuli vya wachawi.
Hapo umefuta kabisa. Kwa sababu gani nasema umefuta? Kuna watu pia wanasumbuliwa na haya mambo. Mtu sio mchawi, hahusiani na uchawi, lakini mchawi anatumia kimvuli chake, anaenda kufanyia mambo yake. Watu ambao wanatumia dawa wakiangalia, mbona wanamuona ni fulani, na hali ya kuwa wewe uhusiki wala hujui chochote. Umeona? Sasa ni kwa sababu gani? Wewe kimvuli chako ndio kinatumika. Sasa ili kukata hayo mawasiliano, tumia hiyo ngaka kwa utaratibu huo nilioelekeza. Utakuwa umefuta kila kitu. Kiasi kwamba huyo mwanga au huyo mchawi alikuwa anafanya huo mchezo, yeye mwenyewe hata staajabu, wewe umetumia mbinu gani kumharibia hiyo mipango yake. Vile vile kwa watu ambao wanasumbuliwa na mizimu. Mwanzo nimeelezea kwamba mizimu ni katika kitu ambacho kinawatesa wengi sana, na ni katika kitu ambacho kimewaharibia watu ile future yao. Mtu alikuwa na maisha yake mazuri, amepanga mipango yake mizuri, lakini mizimu inamtoa kule katika taaluma yake, inamleta huko ambako sio katika taaluma yake. Yaani kwa mfano mtu alikuwa ni mhasibu, mtu alivyokuwa ni mhasibu, lakini utakuta inamharibia ile mipango ya uhasibu, inabidi anakuja kwa mganga. Tena mganga wenyewe sana sana utakuta ni wale wa matunguli. Sasa utafanyaje ili kuondokana na hii adha? Kwa sababu ni adha kubwa sana, inawasumbua watu wengi sana sana. Poleni sana ambao mnateseka na kutaabika na masuala ya mamizimu. Ukiwa unasumbuliwa na matatizo ya mamizimu, chukua ngaka. Ukishachukua ngaka vijiko vitatu, chukua ngaka vijiko vitatu, alafu chukua na maziwa fresh. Maziwa fresh ujazo wa lita 1. Tia katika maji vuguvugu. Alafu chukua chumvi ya mawe ujazo wa kiganja kimoja pamoja na mafuta ya kondoo. Jitahidi sana upate mafuta ya kondoo. Ukishapata hivyo vitu, koroga vichanganyike vizuri, halafu koga. Tumia asubuhi na kabla ya kulala. Asubuhi na kabla ya kulala. Na usiku wakati wa kulala, jitahidi wewe unajipaka mafuta ya kondoo yaliyochanganya na ngaka pamoja na mafuta ya zaituni. Hapo utakuwa umekata mawasiliano, utakuwa umefuta kabisa ya masuala ya mamizimu kukusumbua. Kwa sababu mizimu ndio ambao inaweza kumfuata mtu. Mtu labda mzee wake ameshafariki au bibi yake ameshafariki, lakini inakuja kwa sura yake, inajifanya kwamba mbona mmenisahau sasa hivi, hamniombei hata dua, yani mmenitenga. Umeona? Mwanzo inakuja kwa gia nzuri. Ikija kwa gia nzuri, alafu baadaye ndio itakuwa inaingiza kitu kidogo kidogo, kimoja kimoja, kimoja kimoja, ambacho mnakuja kujikuta baadaye mnamwasi Mwenyezi Mungu, mnamshirikisha. Sababu kubwa ni haya mamizimu. Lengo na makusudio wao wanataka wawapoteze watu, kwa sababu ndio lengo kubwa sana la Ibilisi. Yeye lengo lake anataka watu waende naye motoni, tena wengi. Sasa na sisi ndio maana tunaamua kuwaelimisha na kuwafahamisha watu namna ya matibabu ya kutumia yaliyo sahihi, ili mtu kama unataabika na hayo mauzauza ya mashetani, uchawi, masuala ya mamizimu, yote yaweze kuondoka. Kwa kutumia njia hiyo unakuwa umeondosha hayo matatizo. Na jambo jingine tena linalotesa watu wengi ni swala ya nuksi, mikosi, magundu. Mtu utakuta amesoma, ana elimu nzuri, anatafuta kazi. Sasa kule kutafuta kazi kunakuwa ni kazi tena ya kutafuta kazi tena. Yaani mtu amesoma na elimu yake, lakini kila kisehemu akienda labda anaweka nani vyeti vyake pale, wanamwambia watamuita, hiyo ndio imetoka. Aenda sehemu nyingine tena kisikia kuna interview, aenda anafanya interview. Katika wanaofanya yeye anaonekana ni bora zaidi, lakini kutokana na gundu, na nuksi na mamikosi, hiyo jambo linashindikana. Na baadhi ya haya matatizo ya gundu, nuksi, mikosi mara nyingi huwa tunajisababishia sisi wenyewe. Nieleze baadhi ya vitu viwili vitatu. Kukata kucha usiku haipendezi. Fanya unavyofanya, lakini usikate kucha usiku. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, kufagia usiku. Ukifagia fagia, lakini usizoe. Bimaana fagia alafu uweke sehemu zile taka ulizofagia, ili kama ni kuzoa utazoa asubuhi. Utakuta watu wengi wamebana na kazi zao, lakini kurudi kwake ni usiku. Akifika tu yeye anafagia, akishamaliza anachukua anaenda anatupa jalalani. Unafanya kosa hapo, unajisababishia mamikosi na nuksi.
Jambo jingine, mtu yuko ima kazini au yuko sehemu yake ya biashara, hasa amepatwa na uchovu, kwa anajinyosha mbele au ndani ya sehemu yake ya biashara. Hii nayo inasababisha kuififiza ile biashara yako na wewe mwenyewe kujififiza. Umeona? Kwa sababu mara nyingi uchovu ni asili ya uvivu. Kwa sasa unavyofanya vile unakuwa unaitia biashara yako uvivu na wewe mwenyewe unajitia uvivu. Kwa hiyo unajisababishia manuksi na mikosi. Jambo jingine ambalo ni kubwa zaidi ambalo linatukumba wengi na hususan wengi pia hatulifahamu ni kwamba utakuta wakati tunatembea tunakutana na wanawake na wanaume. Utakuta mwanamke na mwanaume wako wanatembea, wako wanaongea. Sasa wewe unawapita katikati yao. Hii ni kwamba umevaa yale matatizo walionayo wao. Kama ametoka kuzini huko, ule uchafu umeubeba wewe. Kama ametoka kufanya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ule uchafu umeubeba wewe. Jitahidi sana unapokuwa unatembea, ukikuta mwanamke na mwanaume wako wanatembea wanaongea, wakwepe, pita pembeni, usiwapite katikati. Na hii inatutokea sana masokoni, mabarabarani, kwenye viwanja vya mipira na sehemu mbalimbali. Kwa tujitahidi sana sana. Hivi ni vitu ambavyo vinatusababishia manuksi na mamikosi pasina si wenyewe kujua. Mtu mambo yake yalikuwa yanaenda vizuri, yamenyoka kabisa. Sasa mara ta anaanza kuona mambo yanakuwa yanashuka kidogo kidogo. Sasa anajiuliza, mbona mimi kipindi cha nyuma nilikuwa mambo yangu yanaenda vizuri, mbona sasa hivi hali ni tete? Sababu baadhi yake ni hizi, tunajisababishia si wenyewe bila kufahamu. Sasa kwa mtu labda umeshakumbwa na hii tatizo la nuksi mamikosi, utafanyeje ili kuondokana na manuksi na mamikosi? Chukua ngaka vijiko viwili vile vya chai na maziwa fresh nusu lita. Chukua na marashirozi, huwa inanukia vizuri, alafu na chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe kama unaweza kuweka kiganja kimoja au nusu kiganja inakuwa bora zaidi. Maji yakiwa ya moto inakuwa bora zaidi, lakini ukikosa ya moto hata ya kawaida. Ujazo wa maji kuanzia lita 10 mpaka lita 20. Halafu tia hivyo vitu, kama unaweza kukoroga, koroga. Baada ya hapo weka manuizi, kwa sababu Mtume anasema kila jambo kwa nia. Yaani mtu analipwa kulingana na ile nia yake. Sasa wewe unataka dawa utumie ili Mwenyezi Mungu akutibu. Kwa nini usitie nia moyoni? Uombe Mwenyezi Mungu, natumia dawa hii kwa ajili ya unioshie tatizo fulani, tatizo fulani. Umeona? Ili Mwenyezi Mungu akunawirishe, akuwekee nuru, upendo. Sasa baada ya kufanya hivyo, ukienda kuoga, hapo mmeagana na mamikosi na manuksi, magundu, yote mtakuwa umeondokana nayo kwa muda huo. Kwa hiyo jitahidi hiyo dawa uitumie kwa muda wa siku 3 kwa utaratibu huo. Kama utakuwa unaoga asubuhi na jioni, au labda umebana, unaweza kuwa unaoga tu jioni peke yake au asubuhi peke yake, vyote inafaa. Lakini nzuri zaidi, jitahidi uoge ndani ya siku 3. Ukioga ndani ya siku 3, wewe mwenyewe utastaajabu, utastaajabu mno. Tena kwa maana ya mno. Jambo la mwisho kwa wale wanaotaabika na maradhi ya kuparalyze, stroke, ni matatizo ambayo yamewakumba wengi sana. Na matatizo haya yako aina mbili. Kuna yale matatizo ambayo yanasababishwa na mashetani na sihiri, na kuna yale matatizo ambayo yanasababishwa na magonjwa ya kibiolojia. Kwa mfano labda mtu pressure imepanda sana, inapelekea anaparalyze, au magonjwa mengine ambayo yanasababisha mtu kuparalyze, au mtu amelala moyo umeshtuka, waleta heart attack, inasababisha pia kuparalyze. Kuwa ni kuparalyze kwa matatizo haya ya kisheitani, au ni tatizo hili linalosababishwa na uchawi. Mtu ametegea uchawi, ima ameruka au wametumia ile njia ya kupuliza au ile njia ya maneno ya kufunga, uchawi umemfikia, ameathirika, amekuwa nimekuparalyze, ima mdomo umeenda hivi. Kama mdomo umeenda upande, chukua lapa. Nadhani lapa inafahamika kwa watu wa pwani, wengine wanaita kanda mbili, watu wa bara, au yebo yebo. Ukipata hata yebo yebo nzuri. Sasa katika hivyo vitu viwili chukua kimoja wapo, unakipasha moto. Ukishakipasha moto, kishapata pata moto, ule mdomo uliupinda, basi nyosha nyosha. Nyosha nyosha. Utastaajabu ndani ya siku mbili tu utakuwa umepona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa wewe ulioparalyze mdomo ukaenda upande. Hasa kwa wale ambao labda wameparalyze upande mmoja, sababu labda ni huyo mdudu, unafanyeje ili kutibu hilo tatizo? Dawa nyepesi kabisa na kuelekezeni. Chukua ngaka vijiko 3 vya chai, Halafu chukua na dawa inaitwa mafuta ya ufuta, wengine wanaita mafuta ya simsim. Dawa nyingine wanaita ni dawa ya Kihindi ambayo inakuwa kwenye kiboksi, inakuwa na vinyuzi nyuzi, wengine wanaita ambali bibi, wengine wanaita ambali ya boksi, wengine wanaita ambali nyuzi. Ni vinyuzi fulani vinakuwa sita vyeusi vyeusi kwa ndani. Ukishachukua hiyo, chukua pia na giligilani. Ukishachukua na giligilani, giligilani inafahamika, inatumika kwenye mapilau, mamichuzi na kadhalika. Dawa unayomalizia hapo, unachukua na baruti. Hizo dawa ukishazikusanya, ziponde ponde, zichanganye vizuri, afu ndio tia kwenye hayo mafuta ya ufuta, wengine wanaita mafuta ya simsim au mafuta ya uto. Koroga vizuri ichanganyike. Kwa mtu ambaye amepigwa na jini, yani stroke yake ni ya jini au stroke yake ni ya uchawi, wewe ambao unaenda kumpa huduma, kabla ya kumpa hiyo huduma, kwanza jipakae wewe mwenyewe, bi maana usoni na mikononi, halafu ndio fanyeje, umfanyie hayo matibabu huyo mgonjwa. Ukishamfanyia matibabu, mara nyingi watu kwenye upande wa mtu labda ame stroke au amepoza, wanakosea au tunakosea sana namna ya kumfanyia nani massage au kumchua. Utakuta mtu anachua hivi. Hapana. Mtu aliyeparalyze ukitaka kumchua, unachua kwa kupandisha juu, kwa sababu damu iko huko kwenye moyo, kwa hiyo unatakiwa unaifuata kule iliko. Kwa hiyo ukifuata kule iliko tayari inakuja. Umeona? Kwa hiyo utamchua, ukishamaliza kumchua hapo, utachukua kibiriti upele pamoja na ngaka, utavichanganya, afu utamfanyia fusho kidogo. Fanya hivyo asubuhi, fanya hivyo jioni. Yaani unamchua asubuhi, unamchua na jioni, alafu na fusho pia unamfanyia hivyo hivyo asubuhi, unamfanyia na jioni. Na kijiko kidogo kile, kiwango cha robo kijiko cha chai au nusu kijiko cha chai unampa katika uji mwepesi, anakuwa anakunywa. Ndani ya siku 2 au siku 3 mtu alikuwa ameparalyze, sababu ni haya mashetani au sihiri, anakaa sawa kabisa kabisa, wala usiwe na shaka. Ondoa shaka kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakaa sawa, yani anapona bimana, kwa sababu ni wagonjwa pia wengi ambao kwa mimi mwenyewe kama mimi nimewatibia hilo tatizo la kuparalyze kwa njia hiyo. Kwa ndugu zanguni, tutaendelea kufahamishana, ni mengi sana na hii ngaka ina faida nyingi sana sana sana. Jambo la mwisho la kumalizia, kwa sababu watasema mbona umezungumzia sana kwenye masuala ya uchawi, mashetani, magonjwa ya kibiolojia mbona hujazungumzia? Nizungumzie pia jambo la mwisho. Kuna jambo la matatizo ya macho. Ni jambo ambalo linawatesa wengi sana. Sasa ukitaka upone macho, ima hayo macho ni macho yamesababishwa na hasadi, au hayo macho yamesababishwa na mashetani, au hayo macho yamesababishwa na uchawi, au hayo macho ni magonjwa ni nani sababu tu ya kibiolojia, au kuna baadhi ya upungufu wa vitamini au madini fulani imesababisha hayo matatizo ya macho. Huenda ukiona mwanga macho yanauma, au unahisi kama vile kuna michanga, au kuangalia jua huliwezi kwa sababu unahisi nani jua linakuchoma sana na macho yanauma, au kuona mbali huoni mbali, au macho yanakiza, unakuwa unaona kiza, ukungu ukungu, au kwa mwanafunzi nani ubaoni mwalimu akiandika haoni, au daftari hili hapa akichukua haoni. Sasa ondoa shaka, hilo tatizo utaliondoa kwa muda mfupi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Chukua ngaka vijiko viwili vile vya chai, alafu chukua na dawa inaitwa shabu. Shabu mara nyingi wanatumia wanawake, wanajua wao wanavyotumia katika shughuli zao. Ukishachukua ile shabu ya unga kijiko kidogo kile cha chai, changanya, ichanganyike vizuri. Ikishachanganyika vizuri, chota tena huo mchanganyo kijiko kimoja, tia katika mafuta ya zaituni na mafuta ya habasoda, yale mafuta ya habasoda yaliyokamuliwa kiasili. Usichukue yale mafuta ya habasoda ya maboksi, chukua yale mafuta ya habasoda yaliyokamuliwa kiasili. Kwa viwango viwe sawa, ima kama ni milizi 50 kwa milizi 50. Mafuta ya habasoda ikiwa milizi 50 na mafuta ya zaituni pia yawe milizi 50. Kwa utachanganya na hiyo dawa, utatikisa, itachanganyika vizuri. Kisha changanyika vizuri, hii dawa iliyobakia ya unga uliochanganya utachota ule nani kile kijiko kilichobakia, chota, tia kwenye maji lita 1.5 au lita 2. Ukishatia kwenye maji lita 1.5 au lita 2, utaiacha hapo Ukishaiacha hapo ndani ya masaa mawili au matatu itakuwa imechanganyika na maji vizuri. Kwa usiku wakati wa kulala ndio unatumia dawa yako. Unanawa uso. Unanawa uso tu. Ukishanawa uso, umemaliza kunawa uso, hasa wakati unaenda kitandani kulala na ima umeshazima taa, ndio unachukua ile dawa yako ya mafuta sasa, ndio unapaka hivi vizibo vya macho. Halafu unalala. Haitakiwi hii dawa uipake halafu uwe bado uko macho, bi maana uangaliane na mwanga wa taa au jitahidi sana. Ukisha nawa, umemaliza kunawa tu, unaenda pale kitandani, ndio unachukua dawa yako unajipaka katika hivi vizibo vya macho, halafu unalala. Utakuwa unafanya hivyo usiku tu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hayo matatizo yako ya macho yataondoka, wala usiwe na shaka. Ondoa shaka kabisa. Ninakuhakikishia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hayo matatizo yako ya macho yataondoka. Hii dawa ni mujarabu mno. Nimeifanya sio mara moja wala mara mbili. Na ni wagonjwa wengi walikuwa wanatatizika na tatizo hilo, wametumia, mashallah, Mwenyezi Mungu amewaponya na Mwenyezi Mungu ameendelea kuwabariki na wengine na wengine pia wanaendelea kutumia. Na wewe nakushauri sana ambao umetaabika na kuteseka na haya matatizo ya macho, tumia, Mwenyezi Mungu atakuafu na atakuponya, wala usiwe na shaka. Tuko pamoja, na pia endelea kufuatia vipindi vyetu vya tiba. Tunaendelea kuelimisha jamii kwamba isibezi sana huku kwa zamani, bi maana kwenye tiba ile ambayo ina makando kando ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Ijitahidi jamii ije huku ambako ni sahihi, ambako unatumia dawa Mwenyezi Mungu anakuponya, lakini huna kesi naye tena siku ya kiyama kwamba ulimshirikisha. Lakini huku kwenye makando kando, bi maana ukitumia ukipona kesi unayo, usipopona pia kesi unayo. Kwa chagua wewe mwenyewe. Waswahili wana misemo yao, utachagua unazikia hapa au unasafirisha. Kwa ni kuageni, tutaonana vipindi vijavyo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.